Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tunaipata katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Neno la Mungu linasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatokwa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa Aroni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga wake wetu, tuanguke kwa upanga wake wetu, na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri? Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema si afadhali warudi kuliko kufa pale jangwani. Nisikilize, Bwana Yesu atusaidie. Ukumbuke wewe uliyeokoka, ukumbuke wewe kama ni kiongozi wa familia, wa kanisa, wa sehemu yoyote. Nimeandika hapa mazuri kwamba watu usahau kwa haraka mazuri uliyoyafanya. Ukiwa kiongozi au kama mtu aliyeokoka au kama unahubiri injili, unafanya hivi ndani ya mji wako, unawaletea chakula, watu usahau haraka yale mazuri uliyofanya nini. Lakini zile dosari ndogo ndogo na udhaifu, Bwana Yesu asifiwe, wako yani una udhaifu kidogo, watu hawa wanaweza kusimamia huo udhaifu na kukuza sana. Maana yake yale mazuri uliyoyafanya watu wanasahau. Sema amen. Watu wanasahau, lakini wanayakuza. Haleluya, haleluya. Wanayakuza yale ambayo ni madhaifu yako, yale ambayo wanayaona ni dosari, wanayakuza kuliko yale mazuri uliyoyafanya. Kwa hiyo itakuwa ni haraka kukata tamaa, itakuwa ni haraka kurudi nyuma, itakuwa ni haraka yani kuona kwamba hawa watu mbona wanasema. Na watu walio namna hiyo hawezi kusema mimi ndio nasema, anasema huko nasikia watu wanasema kwamba wewe unafanya mabaya. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kuiacha kazi ya Mungu kwa sababu ya dosari ndogo ndogo ambazo watu wanakuambia. Yachukue yale mazuri ambayo umeyatenda ndio uyafanyie kazi, sio madhaifu uliyoyasikia na kuyaona watu wakisema. Yale mazuri uliyofanyia Bwana kazi yachukue hayo uyatendee kazi, mengine uyapuuze. Biblia imesema watu wanalalamika kutolewa katika nchi ya utumwa kupelekwa nchi ya ahadi, lakini hawamlalamikii Mungu, wanamnung'unikia nani? Musa. Kwa nini ulitutoa? Lakini aliyewatoa katika mikono ya Wamisri wana wa Israeli sio Musa, ni Mungu kumtumia Musa ndiye aliyewatoa wana wa Israeli utumwani kule, lakini bado wanalalamika kana kwamba Musa ndiye aliyewatoa Misri kwa ajili ya matakwa yake au akili yake. Sema amen. Wewe unapofanya kitu kanisani, unapowasaidia watu, watu wakakusema vibaya au watu wakanung'unika na kujipendekeza, ndio ukazane kufanya kazi, wao wataaibika wenyewe, wataiona kazi. Lakini ukisita, na wao watajua kumbe alikuwa anajipendekeza. Ni Musa kinawaambia kina Kora. Ilifika sehemu Musa akawaambia, msiogope au maadui mnayowaona, hakuna atakachowafanya. Simameni tu, mtaona wokovu wa Bwana. Bwana mnayemtumikia.
Wakasema mabaya, wakasema ufai. Haleluya! Unajipendekeza. Endelea, ulikuwa unajipendekeza mara moja, jipendekeze mara 100. Ulikuwa unafanya kazi kidogo, fanya kwa wingi, kwa sababu watu wengi hawa wanadamu nao kaa nao, anakusema hapa ukiona wewe ni mzuri, huko nje anakusema vibaya. Kwa hiyo usiyasikilize maneno yao. Musa angewasikiliza wana wa Israeli kwamba afadhali turudi Misri tukafe au tufe jangwani, wasingefika huko Kanaani walikotegemea kufika. Ukiyasikiliza maneno ya watu waliochoka, hautapata kwenda mbinguni, utaishia hapa hapa duniani. Sema amen. Kuna watu wamechoka. Pia nimesema hapa kwamba ukiwa mtu uliyeokoka kwa muda mrefu, watu husahau kwa haraka mambo mazuri uliyoyafanya. Usiwe na roho nyepesi, utashindwa kumtumikia Mungu.
Amina.
Umeokoka na siku nyingi nini, unafanya mambo watu hawaangalie unayofanya. Sasa hivi nikwambia ni nani aliyeweka jiwe la msingi hapa, huwezi kujua. Watu mara zote wanatazama mabaya, hawatazami mazuri uliyofanya. Huyu naye ameisha, huyu hawajui yale mazuri aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Mfano unao mdogo, yule Mariam iliyopelekwa kwa Yesu, watu wamesahau kwamba Yesu amefufua wafu ndugu zao, ameponya wagonjwa, wenye ukoma wametakaswa, waliokuwa wazee wakazaa. Wanakuja kuangalia ile Mariam kana kwamba ina nguvu kuliko kiwete aliyetembea. Wanaiangalia ile Mariam kama ina nguvu kuliko mtu aliyefufuliwa, wakasema ingeuzwa, wakapewa maskini. I say, usiangalie mahitaji yako, muangalie Mungu anasema nini. Ukishamwangalia Mungu atashusha baraka, atashusha ulinzi, atashusha uponyaji, atashusha kila kitu, atakupa. Adui japokuwa watajipanga wakule nyama, hawataweza. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Ukiomba kitu chochote lazima afanye. Usichoke wala usinung'unike. Kuna mtu mmoja katika Biblia alinung'unika, Martha. Yesu ameingia nyumbani kwa Martha na Mariam. Anafika mle, ni Mariamu lilikuwa na siri. Hata kanisani ukijua siri ya kukaa karibu na Mungu utaona mambo yatakayofanyiwa. Tangu leo uijue siri ya kukaa karibu na Mungu, usijue siri ya kumtenga Mungu wako. Mariamu alifika Yesu, akamfikia Yesu, akakaa magotini mwake, anamsikiliza. Una habari Mariamu? Hey, ukiokoka ni 1 2 3. Martha yeye anahangaika kwa utumishi mwingi, yuko huko, mara maji yameisha, anakwenda kuchota maji, mara vyombo havijaoshwa, anaosha vyombo, mara sijui nini hakipo. Biblia inasema yule Martha ndani ya moyo wake akaona, mbona Mariamu dada yake hamsaidii? Akaenda kumshtaki kwa Yesu na kulalamika, sasa mbona mimi huyu, mimi nahangaika, napika, yeye amekaa kwako tu anisaidii kazi. Yesu sio mnafiki, Yesu ni namba moja katika namba moja. Akamwambia, wewe Martha, tazama unahangaika sana kwa mambo ya utumishi wako, lakini dada yako Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo Bwana atamuondolea kuketi miguuni pangu na kusikiliza mipango ya Mungu. Agaya takiwa uelewe kati ya Mungu na mwanadamu.
Amen.
Ni kwani alisema nenda kamsaidie dada yako, nimeona toka asubuhi nimeingia hapa anaosha vyombo, mara anahangaika, mara anaosha sabo. Na ndivyo ilivyo katika utumishi wa Mungu. Sema amen. Mungu anachokiangalia ukaribu wako na yeye na utumishi wako unavyomtumikia katika nguvu zako zote, akili yako yote, mali zako zote, na kumwendea katika ibada zake zote.
Amina.
Ndicho Mungu anachoangalia. Haleluya.
Watu wananungunika kwamba heri wangekufa. Kuna watu sasa hivi wanauona wokovu ni mbaya. Mlikuwa na watu mmeanza nao wokovu, leo hawapo, wako mitaani huko wanazurura, kama ni wababa, kama ni vijana, kama ni wabinti, kama ni wamama, wako huko wanahangaika. Lakini wewe kwa sababu ulichagua fungu lililo jema, ukae kanisani umsikilize Yesu anasema nini kila itwapo leo, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya biashara yako, juu ya elimu yako. Ndiyo maana ujahasi uko kanisani. Haleluya. Ilifika sehemu wana wa Israeli wanaomba tikiti maji, wanaomba vitunguu swaumu. Hivi kitunguu swaumu kina shilingi ngapi? Kati ya wokovu kutoka utumwani, umeponywa kansa, na kitunguu saumu kipi chenye thamani? Lakini hao wametolewa mikononi, walikuwa wanatumikishwa kwa nguvu, wanataka warudi huko kwa kutumikishwa. Na hii kwa sababu walikuwa hawayasikilizi maneno anayowaambia Musa. Musa anatembea nao, anawaambia maneno. Leo wachungaji wanatembea na nyinyi, wanawasaidia maneno ya Bwana, yasikilizeni yanayoongoza. Nilisema mchungaji ambaye hajaharibika, kiongozi yote wa kiroho ambaye hajaharibika, hawawezi kuwaelekeza watu kwenye uharibifu. Atawakemea, atawaelekeza, atawaonyesha, atawafundisha na kusimama pamoja nao katika dhiki na tabu zao. Sema amen. Haleluya. Wana wa Israeli wanalalamika. Ukisoma ile mstari wa 4 anasema eli turudi Misri kuliko kuteseka. Kuna watu sasa hivi wanatamani wauache wokovu. Wanatamani. Haleluya. Ngoja nikwambie siri moja, watumishi wa Mungu, siri moja iko hivi. Wakati ukiwa masikini umeokoka, napenda unisikilize. Uko masikini umeokoka, haujapata hata 100, ikawa inaingia senti 5, inakuja senti 10, senti 20, mwisho ulikuwa wallet yako itembea hata na 10,000, ikaanza kuingia 10,000, ulikuwa una 100,000, zinaingia 200,000, unaanza kusahau yule aliyekushika mkono Yesu Kristo, kukutoa kwenye shida za kutembea na senti 5 na senti 100, unaanza mambo yako. Pole sana, pole sana. Hao unaowaona wenye fedha, unaowaona hawamjui Mungu, wanazidiwa na watu wenye fedha walioko makanisani, wanamjua Mungu hata kama hawana kitu, wana ulinzi, wana kila kitu, lazima watembee na Bwana wao wajue. Piga makofi kwa Yesu. Unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu jamani, wazee wa kanisa, nyinyi ni mashahidi, mnaonaga mtu akishabarikiwa hana habari na Mungu. Wachache sana wanaomjua Mungu wanampa Mungu kisogo, kana kwamba maisha yao na akili yao ndio wafanya pata hivyo vitu. Hapana, kumbuka ulikotoka, kumbuka maisha uliyokuwa nayo. Mimi nawaambia hapa, maisha ambayo niliyaanza na sasa namuona Bwana. Siwezi kumwacha Mungu kwa sababu namiliki gari. Huwezi kumwacha Mungu kwa sababu namiliki kiwanda. Huwezi kumwacha Mungu kwa sababu umezaa mapacha. Huwezi kumwacha Mungu kwa sababu sauti yako ni nyororo ukiimba hata hizi wanakufa. Hapana. Haleluya. Kaa na Mungu wako kwenye dhiki, kwenye matatizo, kwenye raha, kwenye amani. Hata watu wakukoseshe amani, simama kama mwanajeshi, utetee maisha yako ya wokovu. Usikae nyumbani. Haleluya. Tetea. Ukisoma Agano imeandika pale ikasema hivi, kumbuka hata Yesu alishutumiwa na kuwa anatumia nguvu za giza kufungua watu walioonewa na vifungo vya mapepo. Si mnakumbuka? Anatoa pepo kwa ajili ya Beelzebuli. Wewe, haleluya, hakuna faida kubwa kama kujipendekeza kwa Mungu aliyekuokoa. Jipendekeze huko. Maisha Ya watu kiroho yanashuka kwa sababu wamekuwa ni watu wasiomsikia Mungu. Wanabishana na watumishi wao, wanabishana na viongozi wao. Sasa kama unapata nafasi ya kubishana na kiongozi wako, mchungaji wako, nani atakaye kunidhamisha? Nani? Akili mbovu katika kichwa chako, akili mbovu, hutaki kumsikia Mungu anasema nini. Haleluya! Hawa watu mlioko hapa, mkifunguliwa mioyo yenu, ile zikaondoka, matatizo yakaondoka, usengenyaji ukaondoka, wivu ukaondoka, kujitawala kukaondoka, ukajinidhamisha, ukawa mnyenyekevu katika kiti cha Bwana, utamuona Mungu wa mbinguni anakuwekea tiki. Ukigusa biashara yako inafanikiwa, ukigusa afya yako unabarikiwa, ukiangalia mji wako, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usishangae, narudia tena, kuona watoto wako hawajapata wokovu. Ipo siku, ipo siku. Endelea kuwaombea, endelea kuwapeleka mbele za Bwana, endelea kuwatolea sadaka, endelea kuwatolea michango, hata kama hawajaokoka, utakuja uone Mungu ana haja nao hao watu. Kinachowakwamisha sio wewe, wala usijilaumu, alafu usione aibu, mimi watanionaje na kwenda kanisani, matoto yangu yako hivi. Hapana, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hawezi kuchukua uovu wa mtoto wake wala mama, maana ile roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Wewe unawaonya, unawaelekeza, usiumie, usiumie. Mwambie Yesu, mwachie Yesu huo mzigo, ataumaliza wenyewe. Ubarikiwe na Bwana. Huo mzigo mwachie Yesu, ataumaliza mwenyewe. Yuko aliyewafia msalabani, wewe hujawafia, uliwazaa, wala usiwatukane, wala usiseme majina. Yesu anakujua unavyosumbuka. Yesu anaangalia ndani jinsi unavyoteseka. Wacha majirani wakucheke, wacha wahubiri wenzako wakucheke, wakuseme vibaya, lakini piga goti kwa Yesu, mwambie Bwana, wewe ndiye uliyeniokoa, na kutegemea wewe katika mambo yangu yote, na kutegemea wewe katika mke wangu, na kutegemea wewe katika familia yangu. Bwana u hai. Usishangae, watakie mema. Una uadui na watoto wako. Kama ungekuwa na uadui na watoto wako, usingewazaa. Ni adui shetani anapitia pale. Bwana Yesu atusaidie. Na pale Mungu anaporuhusu, huwezi kutumia akili na nguvu mpaka Bwana atimize lengo lake, mpaka Mungu atimize lengo lake alilokusudia. Lakini kwa sababu ya mwili huu na mawazo ya wanadamu, wanasema hebu angalia watoto ya fulani hayana hata Mungu, hayana hofu, mama yake, baba yake, ndugu zake wanasali, lakini hayasali. Nataka nikwambie, haleluya, hata ndugu zake na Yesu hawakuamini, hata ndugu zake na Yesu hawakuamini, majirani hawakuamini, wababa hawakuamini, wanasema huyu ni mtoto wa yule seremala, ni mtoto wa Yusuf seremala. Hawakuamini. Hakuna mwanadamu atakayeamini. Kama kwa mti mbichi unafanya hivyo, kwa mkavu atafanyaje? Simama na Yesu, fanya kazi yake. Kama unaomba omba, kama unatoa toa, kama unaomboleza omboleza. Ipo siku ambayo lazima wakati na majira vitatimia, utatokamo. Kwa watu wanaomjua Mungu wangepiga kelele, lakini kwa sababu unaishi kwa maeneo hayo huwezi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na kanisa moja, ngoja nikwambie na watu wa Mungu, huyo mtu amekaa kanisani anaombewa, usio mwepesi wa kukata tamaa, anaombewa asikike. Yeye na baadhi ya watu kanisani wakafanya mpango, wakamtorosha yule mgonjwa kwamba hapa tumeombewa mno, ngoja nikupeleke wanapoombea. Wakampeleka, wakaenda kule kwa nabii. Nabii walipofika akasema, hapana, nyinyi wazazi wake mna dhambi nyinyi. Huyu mtoto angeshapona Ila mnamtangasha tanga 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 tanga, hata pona huyu. Akawauliza ameombewa mara ngapi? Mara nyingi. Na kule kanisani kwenu hali ameombewa mara nyingi, lakini sasa hajapata. Akawaambia acheni imani hapa, huyu sitamwombea, mrudisheni kanisani kwenu mkatubu dhambi mlionayo. Haleluya. Ya kuzunguka mtumishi wangu mwenzangu ambaye Mungu amemweka pale, rudini. Wakauliza sasa tukirudi tutafanyaje? Tukirudi tutafanyaje? Wakaona kuhojiana. Kale kama mama kakamwambia, wewe ndiye uliyenidanganya. Mimi naenda nikaseme kitu cha kwanza, sipeleki mgonjwa akapone. Ninachokwenda kufanya ni kutubu dhambi niliyoifanya. Kaenda, afika Ijumaa, awemo kanisani, akamwambia mtumishi wa Mungu, baada ya ibada nikuone. Akamuona, akamwambia, naomba uniwekee mikono, moyo wangu unakwenda mbio na nimetenda dhambi ya kukufuru. Sikuamini muda wote niliokaa hapa kwamba Mungu anaweza kuniponya. Mgonjwa wangu aliwekewa mikono, nilikuwa siamini, lakini lazima niwe wazi. Nimekwenda kwa mtumishi wa Mungu, ameniambia nirudi kwako nikaseme na wewe uniombee. Kuna watu nimesema, na ashukuriwe Jehova, hata kwenye masemo ya mama walisema kuna watu wako makanisani lakini zaka zao wanatoa kwingine wasikojua. Wapo hapa pale, hatupo kwa sababu ya fulani, tupo kwa ajili ya Mungu aliyesimamisha neno lake, naye Bwana aliagiza. Mimi ninasikitika ninapowaona watu hawabadiliki. Jamani, Bwana akaagiza mahali ambapo Bwana atalichagua jina lake akukalishe wewe, pelekeni huko sadaka zenu zote, pelekeni huko. Usifikiri kuna mtu atakusaidia tofauti na Mungu mwenyewe. Wanadamu ni wanadamu, watakuchoka. Haleluya. Tafika sehemu watachoka, afu taanza mwenyewe, hey, mimi sasa sifanyi. Narudia tena, watu wakibarikiwa huwa wanasahau ni wapi walipoanzia. Ni kwa nini Mungu akubariki amwache mwingine? Iko sababu, iko sababu. Kwani wengine hawaoni? Haleluya. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanaona macho kwa macho, wako na Musa, wanafika sehemu wananung'unika, huyu Musa amekuja kututupa huku jangwani, huyu Musa sio anafanya nini? Walinung'unika. Wako watu, baadhi ya watu wananung'unikia wachungaji wao. Naye mchungaji aliziki tu huyu, tumemjengea nyumba, tumenunua magari, tunategemeza familia yake, sasa achoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanayo wapo wamesahau Musa amewapitisha katika majangwa ya nyoka. Wamesahau Musa alisimama pamoja nao kuwatia moyo. Wamesahau Musa amewatetea. Wamesahau siku moja Musa anakwenda mbele za Bwana. Nisikilize, anakwenda mbele za Bwana. Wana wa Israeli wametenda dhambi kuliko kawaida, wamesimamisha sanamu zao, wanakwenda kuabudu, wameponda ponda pete, wameponda ponda dhahabu na hereni zao, wakatengeneza miungu ili waende kuiabudu. Musa akachukia, Musa akawaendea, akamwendea Mungu, ee Mungu wangu, nifute kwenye kitabu cha uzima, maana hao watu wametenda dhambi. Mungu ni mwaminifu kwa watumishi wake. Sema amen. Sema amen. Mungu ni mwaminifu kwa watumishi wake. Mungu alichomwambia Musa, haleluya, ashukuriwe Mungu anatia moyo kwa watumishi wake. Ashukuriwe Mungu anawajua watumwa wake. Anamwambia Musa, angalia wewe Musa, sitakufuta wewe katika kitabu cha uzima. Mtu utakayemfuta katika kitabu changu ni yule aliyenitenda dhambi mimi. Mpigie Bwana makofi. Huwezi kufutwa katika kitabu cha Mungu kama wewe hujatenda dhambi. Kwa macho haya wanadamu wanakuona ni mkorofi, kumbe Mungu anakuthamini.
Haya watu wakitazama, huyu naye hilo angeliacha, huyu asingelisema, hapo mchungaji angenyamaza, hilo angeliacha. Akutumia hekima. Hakuna hekima iliyo kubwa kutoka kwa Bwana ikaingia kwa watu wa Mungu, wakadadavua maneno yake, wakasema amen. Wewe ni shahidi. Mara ngapi unasema watumishi wa Bwana? Inawezekana mko wawili, inawezekana yuko mmoja, umenung'unika, umesingizia, umeona haya mambo, lazima usimame mbele za Bwana uyajibu siku hiyo ya hukumu. Usipotengeneza upesi, Bwana hatanyamaza. Hakuna Mungu anayechukia watumishi wake, hakuna Mungu anayechukia watu aliowaokoa. Hayupo Mungu wa kusema mabaya, anawatamani kwa sababu wameibeba neema ya Bwana, wamebeba kazi ya Bwana ili watumike, wamwaibishe shetani. Kama utamsaidia shetani kufanya kazi yake, Bwana hatanyamaza. Bwana atasimama, atakwambia uliimba, ulitoa matangazo, ulichangia dirisha, ulitoa sadaka, lakini ulikuwa unitumikii mimi. Maneno yako na mawazo yako yalikuwa yanamtumikia shetani. Toka katika usingizi uko mara umjue Mungu ni nani. Atakataa. Sema amesema. Tulitoa pepo kwa ajili yako. Oh, tulikwenda kutazama wagonjwa. Oh, tulipeleka vitu. Anasema sikujui. Kama hamkuwatendea wale wadogo zangu, hamkunitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa la Bwana linatakiwa lichongwe, liwe picha, liwe kitu kielelezo kwa watu wote. Huko nje lazima uangalie wanakusemaje. Wakikusema kwa mabaya kwa sababu wewe una haki, hayana faida. Lakini wakikusema kwa mabaya na unayatenda, yana faida, kwa sababu shetani atajipatia utukufu wake huko, kwa sababu ya wewe unayesema ninamjua Mungu, kumbe Mungu humjui. Haleluya, asifiwe Yesu. Mimi huwa naongea. Haleluya. Huwa naongea, nawafundisha watu wajue mambo ya Mungu. Kwa mtu mwenye macho ya kiroho akikutazama hivi anajua wewe kwisha. Kwenye mtu wa macho ya kiroho akiangalia sema huyu ananena, huyu ana Mungu, huyu anayefanya ni ya kimungu, huyu anayetenda ni ya kimungu. Haleluya. Siku moja, haleluya, mimi nawapa mfano. Simama. Siku moja huyu rafiki yangu akasema, mtumishi wa Mungu umependeza, nani amekushonea hii suti? Nikasema Baba wa mbinguni. Akasema mimi nataka sasa nishone zaidi ya hii. Utaiona Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeiacha. Haleluya. Wako wengi, unaona vitu havifanyiki kwa mtumishi wa Mungu, unajitoa wewe bila kupiga mwano. Kuna rafiki yangu hapa, bwana, nimekuja angalia kwenye simu, nimekutumia picha moja. Umeona? Unajua usiwe mnafiki. Watu wa Mungu akiokoka, eti angeliacha asingelisema. Wewe, acha wewe, mimi nasema. Nampa Mungu utukufu. Haleluya. Ile inaitwa nini? Matamuzi.
Azam TV.
Kingamuzi. Nilikiona mimi siku aliyekileta, ila najua nilimwambia aliyekileta. Kipya kila kitu, vitu vyake vyote. Bana lile lingine liko kiweka hivi, dakika mbili limehama. Sasa linahama hivi, mbona nalitia msukosuko? Unaangalia jinsi Kamara anavyotaka, limehamishwa. Nikasema hapana, Mungu leta, ameleta.
Amina.
Hayo ndio maisha ya kutokunungunika. Kuna wengine hapa toka Januari mpaka Januari akitoa sadaka nyingi haifiki 20,000. Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. 500 mwezi umepita. Baraka za Bwana ziko kwa wamchao. Hebu nisikilize, hebu nisomee Kutoka 14:14. Yesu alishutumiwa na watu, walimdharau.
Msidharauliwe na nyinyi. Dharau.
Nitasoma kwa jina.
Lakini soma 14:14.
Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Amen.
Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hebu simama umwambie mwenzako, simama uliye naye hapa. Simama ulipo hapa kwa mguu wako. Mshike mkono mwambie Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Rudia tena. Sema amen. Kaa, kaa. Haleluya. Unaweza ukawaona watu wana sura ya Mungu lakini si. Kuna watu mioyoni mwao wanaumia wanaposikia injili sahihi. Yupo kisura lakini ndani hayupo. Humo hamna kitu. Na ndio maana kwa kila mmoja mmoja, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ameokoka anatakiwa ajiulize mwenendo wake wa wokovu. Haleluya. Wewe unafikiri unapokaa nyumbani watajua umeokoka? Si wana mazoea na Malakila, wana mazoea na Francis. Saa nyingine unaweza ukasukumiwa maneno na mke wako mpaka ukashangaa ukasema ni si ni yasi. Mbona anateseka namna hii? Nimesema wengi hawaponi magonjwa yao, miemko yao, kwa sababu mnatunza vitu vingi mioyoni mwenu. Funguka, open. Usimchokoze mtu, nyamaza kimya. Hili jambo Musa anawaambia wana wa Israeli, nyamazeni kimya. Hata hao majeshi nayo yameshika mikuki, yana farasi, yana mizinga, nyinyi nyamaza kimya, wala msiwajibu. Yuko Mungu ambaye anawalinda hao, anawashindia hao, anawashindia nyinyi. Yeye atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Wala usihangaike na mtu. Hangaika na maisha yako, ili mradi uwe safi kwa Mungu wako. Fanya mipango yako, fanya maisha yako yaende. Na hapa nimesema, kumbuka, hauwezi kumpendeza kila mtu, haijalishi vipi. Kumbuka, lazima watakuwepo watu ambao hawatapendezwa na wewe. Zaburi ya 41:9. Wako watu hawapendezwi na wewe. Wengine wanaweza kuwa nyumbani mwako hawapendezwi na wewe. Na ndiyo maana toba ya mtu ni ya ndani, hakuna toba ya nje. 41 Zaburi hiyo 90 na ngapi hiyo?
41:9.
9.
Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Amen.
Haleluya. Wangapi wameiona hiyo Zaburi? Wale watu uliowasaidia, wale watu uliowapa misaada, wale watu uliowakaribisha mkala nao pamoja, wale watu uliowanunulia nguo, wale watu uliowapa kila kitu. Hivi leo kila mmoja angalie. Hivi leo Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo wanakupenda? Kumbuka wale uliowapa misaada, uliowalisha chakula, uliowanunulia kila kitu, wanakupenda? Au wamegeuka kuwa maadui zako, wamekuinulia kisigino? Kwa sababu sio wote wanaokupenda. Nilisema wengine wanakupenda kwa sababu una fedha. Ngoja zikuishie uone. Alikuwa analinga huyu. Umewasaidia karo za shule, umewasaidia vitu vingi, umewasaidia nguo, umewaepusha na balaa, lakini leo wanakusema vibaya. Leo wamegeuka kuwa maadui zako. Mungu akubariki. Wamegeuka kuwa maadui. Haleluya. Wale wote uliowaepusha na balaa na mikosi leo ni maadui zako. Hawapendi hata kusikia. Na kama ukitaka kujua, anza kupata maendeleo kidogo. Hata ndugu zako wa tumbo moja watakuacha.
Vibaya. Hata ndugu zako uliozaliwa nao, shangazi, mjomba, kaka, sijui nani, wataanza kusema vibaya. Wao kumbe moyoni mwao wanapendezwa. Mimi wanafika pale mpaka nataka kutoa machozi, wapendwa. Wanapendezwa. Unaweza kukuta mtu, haleluya, asifiwe Yesu, anarudi Kristo, ndio mtashuhudia nani alikuwa anatumika na nani alikuwa anatumika. Wanafurahia kukuona unateseka. Pesa wanazo mifukoni mwao, wana uwezo wa kukuajiri katika kampuni zao, lakini wanakuona unateseka. Wamwasengi, wamwamami, wamwababa, wamwabuku, wanakuangalia unateseka, wanakuona unavyotembea, unawapigia magoti, ndivyo wanavyofurahi. Walikuwa na uwezo wa kukuinua, wakakushika mkono, wakakupeleka, na wewe ukawa kama wao, lakini hawataki kwa sababu ndani ya mioyo yao utafaidi. Sasa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iondoke kwa ndugu zako, iondoke kwa jamaa zako. Hivi wewe hakuna watu ulikuwa unafanya nao kazi? Ukitaka kujua, kamuombe hata 1000. Ataanza kukueleza matatizo. Unavyoniona hapa nilikuwa nimelazwa, lakini yuko kwenye baa. Yaani sina hata 100. Bwana Yesu atusaidie. Ukishajua haya, usiogope. Yuko Mungu atakayekuinua. Yuko Mungu atakayekupigania. Yuko Mungu atakaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kuambia baba yetu mimi nilinyang'anywa baiskeli na mtu ameniazima nifanyie biashara. Akaninyang'anya na alinipa mgongo, nikaweka kila kitu kinachotakiwa. Alipoona imefaidi, akuniambia nipe baiskeli yangu, akasema, mchungaji, kesho ningeomba usiende kwenye kazi yako, hiyo baiskeli unipe, tumepata msiba na mke wangu, twende kule. Kumbe ni maarifa ya shetani ili aninyang'anye. Mpaka leo huwa natoa machozi. Kama wewe ni mtu wa Mungu, usiyafanye hayo, usiyafanye, usiyafanye. Basi nikamwambia utaingia nyumbani ya baiskeli. Akaingia asubuhi, kumbe aendi, wameshateta na mke wake kwamba tumnyang'anye hiyo baiskeli, anaifaidi. Wakati walinipa mgongo wa baiskeli, hawakunipa baiskeli, nimetengeneza mimi. Ndugu yangu, unapopita mimi ninakwambia, wala sitani wala sisingizii, yalinipata mimi. Wakaichukua hiyo baiskeli. Baada ya siku mbili nikafikiri kwamba watakuwa wamerudi, nikaenda kwenye saa 4 asubuhi nikawakuta wamekaa sebuleni. Nikasema hodi, nikamwambia yule mzee, siwezi kumtaja jina lake maana mimi siwezi. Hii baiskeli ilikuwa mali yake, mimi niliweka vitu, msingi ule mgongo wa baiskeli ulikuwa wa kwake, lakini kila kitu niliweka mimi. Akaniambia hivi, mchungaji, kwani hii baiskeli ni ya kwako? Ni ya kwako? Nikamuuliza, unasemaje mzee? Hii baiskeli ni mali yangu, katafute baiskeli. Lakini ilikuwa inanisaidia kuendea chakula cha watoto, ninaendesha baiskeli. Jamani, haya maisha, haya maisha, muangalie Mungu. Naendesha baiskeli kutoka Ngaya kwenda Masanza Kona, kwenda Ramadi kufuata samaki ili niuze tupate chakula, ili niuze tupate nguo. Nilitembea, ninafika sehemu nyingine una maji, ninafika sehemu nyingine unazimia kabisa roho, lakini Bwana wa mabwana, huyu ninayemuhubiri hakuniacha. Huyu ninayemsema kwenu wa kumtegemea huyo peke yake. Ukigoma sehemu yoyote, Mungu ni Mungu, Bwana ni Bwana, hana mpinzani hata siku moja, ni Kristo aliye hai. Niliondoka pale nikarudi nyumbani, nikasema baisikeli nitaipata wapi? Nikasema Mungu wangu, yaani kutulia ni kuzuri. Yuko mzee mmoja marehemu sasa, siwezi kumsahau, alikuwa anaitwa mzee Ezekia Doto. Akaniambia nyumbani hapa kuna kibaiskeli aina ya akina kazi, aina ya Avon, utakuja ukichukue, huo unafanya nini? Unatumia. Kama kuna upungufu Utafanya. Nikaenda nikaichukua, ilikuwa ina mudguard mbele na nyuma, nikaanza kuifanyia kazi, lakini vikainuka vita tena kwamba kwa nini amenipa baiskeli hiyo? Ni hivi wapendwa, kama hujaokoka vizuri uko mwilini, haya huwezi kuyaona, huyaoni, lakini ukiingia rohoni, haleluya. Mimi wanasema mwenye kunilaumu anilaumu, lakini namjua Yesu aliponitoa wapendwa, namjua Bwana aliponitoa, wala siwezi kumwaibisha, wala siwezi kumsema vibaya. Ninamjua Mungu aliye hai, amtupi mtu wake, wala hawezi kumsahau mtu wake. Watainua vita juu yako, utasimama. Watakusema kwa ila, utasimama. Watasema haya na haya, utasimama. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Haleluya. Unaweza wakakukombaini kusema mabaya kwa ajili ya watu, usijihusishe. Bwana Yesu atusaidie. Malipo ni hapa hapa duniani kabla hujaenda mbinguni, ili watu washuhudie. Kule mbinguni nani anashuhudia? Ni hapa hapa. Umetenda mabaya, umesema kwa ila, umetunga mambo mabaya, Bwana atakulipa hapa hapa. Haleluya. Bwana hakumsubiri Kora, hakumsubiri Abiramu waende mbinguni au waende wapi? Bwana akamwambia Musa, uambie watu hawa ambao wamejitenga na mkutano wa Bwana, kifo watakachokufa sio cha kawaida. Wao wakafikiri ni upuuzi. Tunahubiri Injili, mnaona ni vitu vya historia. Tunahubiri Injili, mnaona vinapita. Tunahubiri Injili, mnafikiri kwamba ni namna gani? Siku moja Bwana akamwambia Musa, hebu aite au akina Abiramu na Kora uje useme nao. Musa kama alivyotumwa na Mungu, kama leo nilivyotumwa na Mungu kuambia haya. Musa akawaita, akawaambia, wakakataa. Tena ukisoma maandiko wanasema sisi hatuji huko. Kilitokea nini? Wote ni wasomaji wazuri. Watoto wao, wake zao hawakujali wana pesa gani, hawakujali wana shida gani. Ardhi ilifunuka, wote wakamezwa. Watoto walitenda dhambi. Mungu akikasirika, niliwaambia kila siku, jamani, wewe mnanisikiliza basi. Niliwaambia siku hii, ukitenda dhambi wewe, Mungu atawaadhibu watoto. Ukitenda dhambi wewe, Mungu anaua watoto. Anakuacha wewe uendelee kuwa ushuhuda. Kwani yeyote aliyetenda dhambi ndiye atakayefutwa kwenye kitabu cha nini? Jamani, tusiletee familia zetu maangamizi. Kimbia kwa Bwana, mwambie Mungu, nimekosa mbele ya mbingu na nchi. Haleluya. Nashangaa hata watoto nakaa nateta wazazi wenu, huyu baba naye hafai, huyu mama naye hafai. Daima siku zote. Bwana asifiwe sana. Nisikilize, mimi sihubiri injili ya kupendeza mtu, nahubiri injili ya kukubadilisha wewe. Siku zote nilisema wazazi wanaweza kuwa na makosa, watoto wanamsema baba vibaya au mama vibaya, wewe unaoongea nao wakaribie, maana wanaweza kuona hiyo ndiyo staili. Maana yake ambayo yameshiba, maana yake yanayomjua Bwana, wakisikia hata kama sio watoto wanateta mume wake, anasema tagombana na ninyi, acha kumteta huyu mume wangu. Wengine wanafurahi mume wake akisema mabaya, anashangilia, ananunua na soda, anaweka pale, wanakunywa. Kataa. Amsomi yule mwanamke alimteremsha mume wake kwenye dirisha, mwingine akamfunika kinyago, wanasema amepita, akasema hapana, mimi mume wangu ameingia chumbani, nenda mkaangalie. Kumbe alishamficha, alishamtoa asipatwe na maadui, akafunika vinyago.
Unafikiri utasalimika? Jitetee tu hapa. Sio nakuona wanadamu yuko aonaye sirini. Mambo unayofanya yote anaona. Anaona. Lazima ujisalimishe kwa Mungu. Lazima umjue Mungu. Haleluya. Mtu mwingine analalamika, watoto wangu wameniacha, wameangukia kwa mama. Mama yeye ndiye anayewarubuni. Nifanye nini mchungaji? Nifanye? Nikamwambia hakuna mtoto anayemsahau baba. Mama yao atawarubuni, atakaa nao muda mrefu, lakini ipo siku atasema mwenye haki ni huyu. Yesu akilokole nini? Sio akilokole nini? Sio wanawake wa kilokole mnaokwenda mbinguni. Fanya mambo yote safi. Hata baba yao kama ni mlevi, usiwaachishe watoto kwa baba yao. Laana itaondoka ndani ya nyumba. Wapo wamama wa hivyo, baba amekwenda kazini, wanakaa wanateta na watoto. Hili ni baba lenu alitoaje? Kumbe jana baba alikuja na hela ile mikate mnayokula amenunua baba. Leo mnamkalia kikao. Hafai. Ngoja niseme nisiseme? Wa baba niseme nisiseme? Siku zote wanaotoa matumizi makubwa ndani ya nyumba ni wa baba. Hivi nikuulize, yule wewe unanunua chakula nyumbani, watu wakimaliza kula unasemaje? Wanasema baba asante. Hey. Kama asingenunua baba ungekipiga. Hey. Mama asante, chakula kizuri. Yule aliyenunua amesahaulika. Na siku zote wanaume, jamani, wamama mpo, mungebadilika mkaa kama wanaume. Wewe ukipewa hela nenda ukanunulie watoto wako ukawafanyie shopping, kesho wanakwenda Dar es Salaam wapi? Ukifika pale, wanangu, baba yenu sasa hivi hana kitu. Hey, nimefanya shopping, muombeeni baba yenu. Mwanamke aseme eti mmepewa na baba yenu hii, mshukuruni baba. Subutu. Hey. Na ndio maana watoto wadogo mpo, watoto mpo. Ikipita ndege kule juu iwe helikopta, ndege ya baba, ndege ya baba, gusa sufuria au kijiko, kijiko cha mama, sufuria ya mama. Ukigusa pasi, pasi ya baba. Gari imepaki nje, hata kama ni ya mwanamke. Hii gari ya baba, hata kama umenunua wewe, hawasemi ya baba. Hayo mungeyajua, hata ziki zinazotupata tusingezipata. Sema amen. Magonjwa yanayotusumbua ni kwa sababu ya mambo yetu. Tupone mioyo yetu kutoka ndani. Umthamini unayeishi naye kuliko wale wa nje. Mpe chakula, mpe kikombe kizuri, mpe maji mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata watoto mfurahie kwamba hata baba kama ni mjinga, msimuone ni mjinga, muone ni sawa. Ipo siku moja, ipo siku moja. Wamesahau kwamba Musa amewatoa nchi ya utumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, mimi nikipata hela mfukoni sifichi. Sifichi. Hela yangu mzee Gasi. Wewe haupo hapa kwa ajili ya kujifurahisha ndugu wala nani. Uko kwa ajili ya familia yako. Na mke wako akiwa na akili akajua pesa hiyo ni mali ya familia yenu. Watoto wakiomba msaada, wapeni, mtaondoka. Mnajenga msingi kwa ajili ya watoto mtakaowaacha. Mtoto amekuomba 5,000, kama una 10,000 ichenji umpe, Bwana ataongeza, kwa sababu unakithamini kizazi chake. Watu nafikiri mara watu wakifika kwenye hela waombe hela uone. Sina.
Kwenye pochi kuna 20,000. Sina. Na ndio maana majitu yaliyosoma meupe. Wewe unafahamu, hujakaa na wazungu wamepangiana matumizi. Wewe utahudumia habari ya chakula nyumbani. Sigusi. Mimi najenga. Ukifika ujenzi labda itakiwa dishi, wala mwambie mke wake yeye ndiye anahusika. Ikifika wakati wa kununua wali, mwanamke ndiye anahusika. Kila mtu ametake place. Sasa walokole hawa, hey, mtu akipata na zaka atoi. Hivi leo hapa tunahangaika, nani mwenye shilingi 2000 basi atusaidie? Watu macho makavu. Hizo hela utaziacha. Hizo hela zitakuzika, utazikwa na watu. Hizo hela watagawana ndugu zako. Kuweni wazi, mtapata maendeleo majumbani mwenu. Kuweni wazi, Bwana atafungua baraka. Baraka zinakuja kidogo kidogo, kwa sababu yuko anayesababisha. Unaweza mkajikuta nyumbani mko watu wanne, lakini anayeleta baraka pale ni mmoja ambaye ana haki za Bwana, anatimiza mambo ya Bwana. Ukimwambia shukrani anatoa, ukimwambia zaka anapeleka, ukimwambia hakuna mtu yoyote. Halo, mnataka mjue hakuna mtu yoyote wa kukalisha ulinzi nyumbani mwake na baraka nyumbani mwake kama hatoi, kama hapeleki zaka. Anayekalisha ulinzi nyumbani kwake analeta baraka ni yule Mungu anayempa kutoa kila kitu bila kuacha. Anatoa zaka, anatoa malimbuko, anawasaidia watoto wake, anawasaidia wajane, anayasaidia mayatima. Wakigusa mchango kanisani, yeye yuko hapo hapo. Wakija watu wahitaji, yeye anawapa. Hata usipopiga kelele, hii inakupata mahali ulipo. Nani alikwambia unabarikiwa wewe mwizi? Mungu abariki mwizi. Mungu anabariki mtu aliye mtakatifu. Na hili mlielewe, kuna utajiri wa juhudi zako za kichwani na kuna utajiri wa Bwana. Utajiri wa Mungu wala huwezi kusikiliza mtu aliyebarikiwa na Mungu ana complain juu ya mali zake, maana anajua amepewa na Bwana. Lakini kama umezipata mali kwa njia ya udanganyifu, kwa njia isiyoeleweka, huwezi kutoa zaka, huwezi mpaka Yesu anarudi, huwezi. Labda Bwana akufungue kwamba anza kufanya 1, 2, 3. Haleluya. Watu wanaweza wakaficha wachungaji wao, lakini kule upande wa pili hafichi. Jumapili alikuwa kanisani, Jumanne anakwenda kwa yule mganga anayemdanganya na mtabiria. Najua hela zako sio za kutoa ovyo ovyo kanisani, zitakwisha. Sasa huko kanisani unafanya nini kama zinaisha? Wako watu wanatabiri, wako watu wanasema. Twende na hili. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 17:5. Hesabu 17:5 inasemaje? Nimeanza kuporomoka na maandiko hapo, tunamaliza.
Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikayo juu yenu. Amina.
Anasema fimbo yangu itachipuka, nami nitayakomesha mazungumzo na manunguniko ya hao wana wa nini? Wako watu huwa wananungunika. Hapa nimesema hivi, kumbuka hautaweza kuwapendeza watu wote. Ukitaka kumpendeza kila mtu, nenda ukauze matikiti maji au askrimu. Kama unapenda kuwapendeza watu wakuone wewe ni mzuri, kauze matikiti maji au ice cream hizi za Azam. Watakupenda wote. Wewe, leta ice cream, leta, leta. Hakuna mtu anayeuliza uokovu sokoni. Hayupo. Utakwenda sokoni, hayo matikiti maji shilingi ngapi? Kwani hakuna watu wanabeba ice cream migongoni? Unakutana nao.
Pendekeze kwa watu kama sasa, lakini neno la Mungu lina misingi yake. Ni muhimu sana kuyajua haya. Luka 14:27. Na mwingine asome Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 7 na wa 9. Luka 14:27. Samueli wa kwanza sura ya 18 7 mpaka 9.
Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Mtu yoyote asiyechukua msalaba wangu na kwenda nyuma ya Yesu, huyo sio mwanafunzi wa Yesu. Wangapi wanabeba msalaba kumfuata Yesu? Nyosha mkono wako kama nilivyonyosha hivi. Wewe unayeweza kubeba msalaba, mateso ukayapeleka kwa Yesu ili akusaidie. Samueli wa kwanza sura ya 18 7 9. Anasemaje?
18 kuanzia mstari wa 7.
Mpaka 18 7 9 mpaka 9.
Amen. Neno la Mungu linasema, nao wale wanawake wakaitika wakicheza, Sauli amewaua elfu zake na Amen. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600, na chuma uzito wake.
Sio hapo. Wewe. Hiyo Samueli wa kwanza kabisa, nani amefika? Samueli wa kwanza 18 7 9.
Soma. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewainua elfu zake na Daudi makuhani elfu yake.
Nao
Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makuhani elfu na mimi wamenipa elfu tu.
Nilipokuwa pale ndipo nilikuwa Sauli.
Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Mstari wa 10. Ikawa siku ya pili yake Roho
9 mwisho hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hawa Daudi, hawa nani? Sauli. Wamesahau huyu alivyowaongoza siku nyingi. Huyu tu kidogo, huyu ameua, mbona huyu anakuaje? Hii ni roho ya manunguniko. Watu wananungunika ndani ya mioyo yao. Watu wanasema yaliyo mabaya ndani ya mioyo yao, mema hawawezi kuyaishia. Kwa mfano, ngoja nikwambie hivi, hata kama ni adui yako, hakuna mema aliyokutendea. Hata kama ni mbaya wako, hakuna mema aliyokutendea. Na ndiyo maana siku tukifundishana habari ya siri za Mungu kwa familia, habari ya siri kwa watu wake, wewe unachukua siri zako mwanamke, unapelekea watu usiojuana nao. Huyo uliyempelekea na rafiki yake atasambaza. Unashangaa hili neno nilimwambia fulani, mbona limefika kwa wengine? Tulia, unyamaze. Siri zako ni siri zako, hata kama ni rafiki yako kiasi gani. Haleluya. Unakaa sisi hapa hamna chochote. Sisi hapa yani hata mia haimo. Wewe nyamaza, umuombe Mungu. Usidhalilishe familia yako. Hakuna unafiki wa kudhalilisha familia. Watu walinyamaza. Unaona pale kwa hawa ndugu zake na akina Yusufu, akina Benjamin, Mungu amemruhusu baba yao ampende kijana huyu, lakini wenzake wakamwonea wivu, wanataka kumuua. Wewe baada ya kutunza siri za kwako unazimwaga kwa watu. Mimi hapa nyumbani ni Mungu ananisaidia tu. Bila tu biashara twangu twa karanga tungekuwa tunalala njaa. Nani amekutuma uyaongee hayo? Nyamaza. Nyamaza. Okay. Kama sio shangazi yako kwa ananitupia tungapi tungapi, anaweza jamani, nyamaza. Alafu watu wengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine walioana wakiwa masikini, hawana kitu, wakipata wanaanza kushambuliana. Kama sio mimi, kama sio akili zangu, acha. Kila mmoja ni fidia kwa mwenzake.
Na kila mmoja ni msaada kwa mwingine. Mwingine hana pesa, ana pesa ya mawazo, akitoa ushauri wake unazidi wewe mwenyewe hela. Lazima. Haya, wewe ulikuwa na mume wako, umeona ameugua, ukaona hafai, aleti chochote nyumbani, ameugua,